Hodi. Dada.
Karibu. Karibu. Karibu mdogo wangu.
Asante za hapa.
Hapa safi, sijui utokako.
Safi tu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Ai, soko kuna wili huko nakwambia udugu. Haya, yote kwa yote tuache hayo. Mimi hapa nimekuita haja kakako Kidi. Kuna malalamiko amenipa. Kaniambia wewe amekukuta ugoni juzi na mwanaume. Swala hilo la ukweli au?
Swala hilo la ukweli. Mimi kuna mwanaume naishi naye. Hasa mwanaume ananizingua zingua. Kwa hiyo nikamwambia njoo nyumbani tuongee. Kwa hiyo ndo amefika, kabla hatujaongea mara kakidi huyo. Sikutemegea kama litakufanyika jambo hilo. Yaani ilikuwa kama ghafla tu.
Na we naye uwe makini mambo yako unavyofanya, eh? Si wenzio wote tulikuwa hivyo hivyo, lakini tulikuwa tunafanya kwa makini, tunawaheshimu kaka zetu.
Bahati mbaya.
Hebu jaribu kumheshimu kaka yako. Unajua tena yule anakupambania kwa ajili yako, anakulisha, anakuvesha. Unavyofanya vitu vyako jaribu kuwa makini basi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Isije ikajirudia tena hivi. Mimi nitakaa nitaongea naye tena. Maanake ana hasira, yani kaja hapa yani we acha tu.
Sawa.
Haya. Ehe. Vipi umekula?
Sijakula.
Basi ingia jikoni hapo uende ukapike, si mwanangu?
Nikapike tena dada?
We mwanamke ingia jikoni kapike, kuna kuolewa.
Jamani, mgeni nimefika sasa hivi unaniambia nikapike dada kweli?
Ai mwenzangu, ai nenda ingia tu jikoni kapike.
Nawe dada we. Haya.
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 Poa mzima. Mzima uko poa? Yeah, niko poa.
Vipi kwenu?
Kwetu fresh tu. Sijui za hapa.
Fresh. Mambo ndugu yangu. Poa.
Mzima uko poa?
Vipi kwetu? Niambie ndugu. Poa tu.
Nilikuwa hapa hai.
Sio tuko wazima.
Ndio huyo. Nashukuru Mungu. Leo ndo nimeamua nije kukutembelea.
Si tunavyokujua wewe, hata utembei wewe.
Leo siku zote sitembeagi, nabanwaga na kazi. Leo sina kazi yoyote, ndio nikaamua niwatembelee mashoga zangu wenye mji wao.
Labda una jambo lako.
Maana si unajua mimi mgeni.
Wewe kabisa.
Mimi mgeni, maana sijui kitaa tena hapa. Nilipofika nishukuru, nimeuliza ulizia hapo mpaka nikaonyeshwa hapa.
Ndio maana nakwambia labda una lako. Wewe kuja kwa watu hauwezi.
Ehe, mumenikumbusha kitu. Katika pita pita zangu nimekaa siku mbili tatu nikapata mpenzi.
Wewe hauna baya.
Kupata mpenzi akaniforce niende geto. Katika kuniforce geto tumefika hadi kule. Mimi nikawepo sinazingua na goma.
Unakataa kwenda manake.
Anakataa kuenda, sijazoea, sio vitu vyangu.
Au vipi wewe mwanafunzi?
Yeah. Yes, ndo nani ananilazimisha. Kanilazimisha, kanilazimisha. Asitoke kaka Black ni.
We.
We, katokea huko kaka Black hata sehemu haijulikani, kafika pale kaanza kunitia mimi vibao.
Au sio kama tunaona.
Mimi Kibati, nilitoka Kibati mwenzangu ule katikitwa.
Nakwambia Black wewe.
Katikitwa na sijui tu yupo hali gani, sijawasiliana naye.
Ujienda kumwangalia?
Yaani wewe kwanza uko yenyewe nyumbani alivyorudi kaka Black mziki wake ninahamu hata simu kanipokonya, kila kitu kanipokonya, kaniambia hii ndio simu inayokutia ujinga. Na kaniambia kuanzia kesho au kesho kutwa narudi kwetu.
Ungetoroka hata kidogo, ungeenda kumwangalia mwenzio, labda kamuumiza je.
We unataka nichinjwe? Uone mjua vizuri Black namsikia.
Aweza hata kuchinja.
Kaka kina nani huko peke yake sana tamba tu.
Eh.
Basi pole.
Asante, nimepoa mwenzangu.
Nikwambia.
Bwana yenyewe anajua na kaka.
Napafahamu.
Sasa ndo unatoroka unaenda kumwangalia.
Mimi huyo kutoroka siwezi.
Jina lake nani?
Anaitwa, aliniambia Dauda.
Ah, sawa.
Huyo kama bodaboda hivi kama namjua.
Ndio huyo huyo.
Ah, jamani mimi naondoka nampeleka mtoto.
Haya poa, maana naona kashaamka huyo.
Haya, sawa.
Karibu.
Afanyaje? Karibu tena.
Vipi shoga yangu nakwambia?
Mimi nilikuwa na hiyo tu, sina hata muda wa kuchelewa, maana sasa hivi kaka zangu muda wa kurudi kazini, ngoja niwahi nisije kanikuta tena.
Haya, karibu tena shoga yangu.
Haya, asante.
Hata sikutie sindikizi.
Haya, nitaulizia nitakuta.
Sasa sasa simu yangu sina luku sasa hivi tu hapo ni kile kimya kimya hiyo luku. Sina
Huyo ndio shika shika.
Dogo vipi?
Ndio huyo.
Ah, huyu baba. Tulia, tulia. Tulia.
Wewe sikiliza hapo.
Wewe jamaa wewe.
Tulia kwanza wewe, tulia. Yaani bwana wewe sikiza kwanza.
Wewe jamaa wewe.
Unajua ulichokifanya kama kikubwa sana katika maisha ya binadamu Wewe tulia, wewe mara tatu, mara tatu tunakula mara.
Ngoja tamaa mdogo. Mara pili. Mara pili. Tamaa mdogo wangu.
Tulia kwanza wewe.
Acha tamaa mdogo wangu. Mbona tamaa sasa mdogo wangu vipi sasa?
Wewe.
Mimi sijaibiwa au mara pili. Sio tamaa sasa mdogo wetu.
Wewe unaona hii hapo?
Hujapenda hii.
Oa tumwachie hii.
Oa.
Oa sema wewe, sema wewe zao ulizofanya hizo kurudia tena wewe.
Oa. Oa, tulia.
Oa.
Oa eh.
Wewe tumwachie. Oa mimi nataka t-shirt hiyo.
Shika kwanza hii, shika, shika. Oa, shika. Oa, nitamtia mbanzi mimi huyu. Oa.
Oa guswe guswe hapo. Oa guswe guswe hapo.
Tulieni kwanza, tulieni, tulieni kwanza. Mimi nataka mpaka anishike ndevu, si unajua. Huyu kaleta umama, sio kaleta uma.
Au sio?
Haya, shika ndevu.
Waweza kaa dada mwanetu, unashika unakuwa dada mwanetu, unakuwa dada mwanetu.
Shika ndevu.
Oa mwanafunzi, oa tunahudumia hapo, oa maisha ya kibinadamu sasa tuchague mbili wala moja, tutaondoka na wewe.
Oa, si, oa. Oa, tulia. Oa, eh. Tulia. Tulia.
Au tuondoke nao geto mwanetu.
Wewe mbuzi wewe. Oa, tulieni basi.
Oa wapi tupite nao geto huyu?
Tulieni.
Oa huyu tunaondoka naye geto yule.
Tulieni. Oa, tulieni.
Oa huyu geto yule, huyu geto.
Tulieni kwanza. Eh?
Yule tunaondoka nao geto.
Yule ajifanya nunda anachukua wanafunzi.
Oa tuondoke nao geto. Tuondoke nao, tunaondoka nao geto.
Nimleta mtoto alikuwa anasinzia.
Wewe.
Sawa.
Lakini na bonge la umbea.
Mimi kwa nikamweke mtoto unipe vizuri hilo.
Sawa.
Nipe story. Lete story.
Huko mtaani na shoga yangu anaitwa Rose. Kwenye kaka zetu akanipa umbea kwamba alipitiwa ugoni na kaka yake. Bwana yako alipitiwa naye.
Bwanangu mimi mume wangu huyu
Eh, huyo.
makubwa. Sawa, we nenda. Mimi ushanifikishia na nimelipokea, we nenda.
Sawa.
Nitajua cha kufanya. Yaani huyu. Yaani mimi Na njaa hapa nyumbani, niacha peke yangu na mtoto, subiri akiji kazi anayo. Mwanangu leo ni siku. Uniona mimi mamako? Yaani nimesoma, nimesoma, nimesoma.
Unaona mimi
Sasa wewe niletee ushenzi ushenzi wako, naona vizio ushaanza kunyanyuka kifuani hapo usisome, unajitambua. Ushenzi gani mwenyewe unaujua? Mimi mamako chenga.
Odi.
Karibu ndugu wangu. Karibu. Vipi mbona kumfika tuna kujishikia kiunoni mwenzangu?
Ehe, wewe mpuuzi nakaa.
Wewe unatakaje?
Ngoja kwanza, kwani wewe na wewe
Natakaje?
Ndio unatakaje?
mnafahamiana?
Namfahamu, ndio huyu ndo alinichukulia bwanangu.
Makubwa.
Bwana Bongo.
Ndio, yaani mimi na bwanangu kaniacha kwa ajili yake huyu mpuuzi.
Sikiza nikwambie wewe. Unapokutana na mimi, hizo pumbavu za
Alafu mimi naongea
Jamani,
maswala bwana mimi
ananichukulia
subiri kwanza, subiri
simtaki.
bwanangu, alafu unaenda kuniongelesha.
kwanza.
Sasa unatakaje?
Subiri kwanza.
Wewe unaamua nini?
Wewe subiri kwanza.
Niache nimfundishe adabu.
Ile subiri.
Niache dada.
Alafu hapa mimi ndo mtu mzima. Baadaye mkija mkipigana mkiumizana mimi sitaonekana mtu mzima ovyo. Kaeni chini hapa mnielekeze kisa kilivyokuwa wewe na mwenzako hadi kufikia hatua ya kugombana. Sijui mmenielewa? Sawa. Vipi mwenzangu, maana hapo umekuja hai hai. Vipi, shida nini?
Kanichukulia bwanangu.
Bwana gani?
Yule mpaka alitukutia na nani kakidi yule. Si ndo kanichukua huyu sasa hivi.
Sasa nikuulize kitu.
Ehe.
Huyu amefika juzi tu. Habari ya mabwana yeye wapi na wapi?
Basi ndio hivyo kanichukua bwanangu.
Hata kutembea atembee mtoto wenyewe kukikuta ndani, kumizidi kwenda sokoni kununua vitu kurudi kupika. Bwana huyu amechukua lini?
Kanichukua na bwanangu kaniacha kisa huyu hapa.
Na wewe anti, hilo la kweli?
Shangazi, sio la kweli. Kama nakumbuka nisha kusimulia kwa mtu walinichamba watatu, huyu ndio mmoja wapo.
Kwa hiyo huyu ndo alokuchamba. Ndio.
Ndiyo huyo.
Sasa habari hizo mimi sizitaki. We mwanamke na we mwanamke. Alafu hizo swaga za kizamani. Wenzenu zamani hapo tulikuwa hatuandafii mapenzi, sawa? Kama nikizingua, we fanya yako na we fanya yako, nyinyi muendelee kuelewana. Sawa? Mimi habari hizo kuanzia leo hapa, yani muelewane hapa hapa, sitaki tena ugomvi. Wewe na mwenzako.
Shangazi, sijui nikwambie kitu. Nishakusimulia kutoka hapo nyuma itakapokuwepo.
Ndio nakumbuka umenisimulia.
Ila shangaa amefika bila kuniuliza kwa ustaarabu, amefikia kunichamba kati mimi yaani sijamkubalia ila alinitongoza. Ila shangaa nikamsikia kama nimenichukulia bwana wake. Sielewi mpaka leo. Anaweka bifu na mimi kila yaani anapoenda popote pale. Shari leo. Yaani kila muda shari, mimi sipendi.
Kwani una udugu naye wewe?
Huyu unayemwona huyu, mimi shangazi yake. Mume wangu huyu hapa anamuita Jiomba. Ndio hivyo. Kwa hiyo kuanzia leo mabifu mabifu yenu yaishe. Siyataki tena kuyasikia. Sawa. Aya, peaneni kwanza mikono hapa nione kama kweli bifu limeisha.